Na sasa ningependa kumkaribisha, kumwalika Daktari Beatrice Mkenda ambaye anafundisha katika Chuo Kikuu cha Iowa ili kuweza kumkaribisha mtoa mada elekezi Profesa Zuhura Thompson ili kututolea mada elekezi.
Sawa. Habari za muda huu popote mlipo. Jina langu ni Beatrice Mkenda na karibuni katika kongamano la CHAUKIDU la mtandaoni. Kwa kweli Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa, na mimi leo nimetuzwa kwa sababu nimepewa nafasi hii ya kumkaribisha mtoa mada elekezi, mwalimu wangu na mlezi wangu wa kitaaluma Profesa Katrina Thompson, au kwa Kiswahili tunamuita Mwalimu Zuhura. Mwalimu Zuhura nimemfahamu nikiwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Wisconsin, na yeye ndiye aliyenisimamia shahada yangu ya uzamifu. Nafikiri tuko wanafunzi wengi kabisa ambao tumepitia mikononi mwa Mwalimu Zuhura kwa njia moja au njia nyingine. Basi kuanzia sasa nitamuita Mwalimu Zuhura kwa sababu bila shaka anapenda jina hilo na mnaweza mkamwona akitabasamu sasa. Mwalimu Zuhura ni profesa katika Chuo Kikuu cha Wisconsin Madison nchini Marekani na anafundisha katika idara ya masomo ya utamaduni wa Kiafrika ambako pia ni mkuu wa idara hiyo. Yeye ni profesa mshiriki katika idara mbalimbali pale Chuo Kikuu cha Madison Wisconsin kama idara ya anthropolojia, masomo ya jinsia na wanawake, masomo ya Kiafrika, masomo ya dini, masomo ya Afrika, masomo ya Mashariki ya Kati na kadhalika. Sijataja vyote. Mwalimu Zuhura pia ni mkurugenzi na msimamizi wa wanafunzi wa shahada za uzamili na uzamifu katika idara ya masomo ya utamaduni wa Kiafrika. Na kama nilivyosema mwanzo, wanafunzi wengi ambao sasa ni madaktari na maprofesa tumepitia mikononi mwa Mwalimu Zuhura kwa njia moja au njia nyingine. Na miradi ya utafiti wake Mwalimu Zuhura umeegemea sana nchi ya Tanzania, Zimbabwe, Canada na hata Marekani, akishughulikia mambo hayo ya masuala ya dini, anthropolojia, ufundishaji wa Kiswahili, masuala ya utamaduni, wanawake na kadhalika. Mwalimu Zuhura ametunukiwa tuzo mbalimbali hapa Marekani, na kwa sababu ya muda sitaweza kuziorodhesha hapa, lakini nimekutana na CV yake katika mtandao. Bila shaka ukiangalia utaona mambo mengi ambayo Mwalimu Zuhura amefanya na amepewa tuzo nyingi kwa mchango wake katika masomo ya utamaduni wa Kiafrika na pia hapa Marekani, hasa masuala ya dini na masuala ya jinsia na wanawake. Na pia Mwalimu Zuhura amechapisha vitabu vingi, niseme, na makala na sura za vitabu mbalimbali, lakini kama nilivyosema, hata nikianza kuorodhesha hapa naweza nikachukua muda wake pia wa kuwasilisha. Kwa hiyo tafadhali angalia katika mtandao, mambo yote haya yapo huko na sita chukua muda kuyarudia, lakini nafikiri kwamba wote mtafurahia kitabu chake alichoandika cha Popobawa kilichochapishwa hivi karibuni, na nilibahatika pia kufanya naye kazi kidogo wakati akiandika kitabu hiki. Kwa hiyo tafadhali angalia katika mtandao na bila shaka utafurahia mchango wake katika masuala ya utamaduni na masomo ya Kiafrika kwa ujumla. Kwa hiyo leo Mwalimu Zuhura atazungumza na sisi juu ya matumizi ya anthropolojia na lugha katika ufundishaji kwenye mtandao. Karibu sana Mwalimu Zuhura, na tunafurahi na tunafarijika sana kuwa na wewe hapa.
Asante sana Beatrice. Ngoja nionyeshe screen yangu. Haya. Nataka kuanza kwa kutoa shukrani zangu kwa wajumbe wa bodi ya CHAUKIDU walionialika kuwasilisha leo.
hasa Profesa Leonard Mwaka ambaye ni rais wa CHAUKIDU, Filipo Lubua ambaye ni mkurugenzi wa CHAUKIDU na Anne Waliaula ambaye ni mwenyekiti wa Kongamano. Asanteni sana kwa kunialika. Waswahili wasemavyo, elimu ni bahari. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru pia wale ambao wamenisaidia na kunitia moyo katika safari hii kwenye bahari ya kujifunza na kufundisha Kiswahili, hasa Magdalena Hauner, Alwia Omar, Tom Hennebusch, Chacha Mwita, Janet Kaya na marehemu John Mtembezi Ennis. Wanachaukidu, habari zenu? Nafurahi sana leo kuwaona walimu wenzangu wengi, marafiki wengi wa miaka mingi, wanafunzi wa zamani na wa sasa, na pia nafikiri nilimwona mwanafunzi mmoja ambaye atakuja mwaka huu kuanza kuwa mwanafunzi wangu. Nafurahi sana kuwaoneni. Nafurahi pia kuwepo leo na kuzungumza na nyinyi kuhusu kazi yangu ya kutumia utafiti wangu katika kutunga moduli za Kiswahili kwenye mtandao. Kwa kifupi, haya ndiyo nitakayowasilisha leo. Baada ya utangulizi mfupi na maelezo ya historia ya mradi huu, nitakuonyesha moduli mbili nilizotunga kwenye mtandao ili kufundisha kozi ya Kiswahili ya kiwango cha juu. Halafu nitaeleza utafiti wangu kuhusu matumizi ya Kiswahili Afrika ya Mashariki, hasa Unguja, na jinsi nilivyoutumia katika moduli hizi. Baada ya hapo, nitatoa ushauri kuhusu hatua kadhaa ambazo ni muhimu kufikiria wakati wa kupanga au kutunga moduli kama hizi. Hatua hizi ni malengo, teknolojia, matumizi ya nyenzo halisi na swala la open access, yani kuwapa walimu wenzetu uwezo wa kutumia kazi zetu na kuziendeleza. Nitamalizia kwa kueleza changamoto zilizopo, kisha nitapokea maswali yenu. Kwanza ningependa kuwaomba radhi kwamba siku hizi sipati nafasi nyingi za kuzungumza kwa Kiswahili. Kwa hivyo nina wasiwasi kidogo. Namshukuru mwanafunzi wangu Mwita Muniko aliyenisaidia kwa kusoma wasilisho hili ili nisifanye makosa makubwa. Wataalamu wasemavyo, makosa yanayobaki ni yangu mwenyewe. Natumaini mtanisamehe iwapo mtayasikia. Pili, nieleze kidogo historia ya mradi ulionipa nafasi ya kutunga moduli nitakazowaonyesha leo. Mwaka wa 2016, Chuo Kikuu cha Michigan State kilifadhiliwa na Mellon kuanzisha mradi wa kutunga moduli kadhaa za lugha mbalimbali zisizofundishwa sana Marekani, wakiwaunganisha walimu kutoka kwa vyuo vikuu mbalimbali vya Big Ten. Chuo Kikuu cha Wisconsin kimo katika Big Ten, kwa hivyo tulialikwa kujiunga nao. Waliamua kuanza na Kiswahili, baadaye wakafanya lugha nyingine. Na walinichagua mimi pamoja na Profesa Deo Ngonyani ambaye nafikiri yupo leo wa Michigan State na Mary Gathogo wa Chuo Kikuu cha Illinois. Tulikutana pale Michigan State kujifunza zaidi kuhusu mradi na kupanga kila mtu ataandika moduli kuhusu nini na kwenye kiwango gani. Mwishowe kila mtu alitunga moduli mbili na sote tulishirikiana katika kuzipitia na kutoleana mapendekezo. Na washukuru sana Deo, Mary na wafanyakazi wa Michigan State waliochangia mawazo yao katika moduli nitakazowaonyesha leo. Unaweza kuona majina ya moduli zote sita kwenye tovuti ya Michigan State. Tuliamua kwamba mimi niliandika moduli mbili, moja kwenye kiwango cha juu mwanzo, yani advanced low, kuhusu dini, na nyingine kiwango cha juu zaidi, yani advanced high, kuhusu jinsia na masuala ya mapenzi. Sasa nitatanguliza moduli hizo mbili nilizozitunga.
Ili kuwasaidia wanafunzi wafikie viwango vya juu, ni muhimu waweze kusoma na kusikiliza nyenzo halisi, yaani matumizi ya Kiswahili ambayo hayakutayarishwa kwa ajili ya wanafunzi, ila ni Kiswahili kama kinavyotumiwa kwa kawaida. Kwa miaka mingi, kama Beatrice alivyosema, nimekuwa nikifanya utafiti Tanzania, hasa Unguja, kuhusu matumizi ya Kiswahili. Kwa hivyo niliamua kutilia mkazo masuala ya utamaduni ambayo yanaonekana katika mahojiano niliyokusanya. Utafiti wangu unahusu masuala ya jinsia, mapenzi na Uislamu Unguja. Kwa hivyo nilichagua mada hizi kwa moduli zangu na nikapanua mada ya Uislamu iwe dini ya kwa jumla badala ya Uislamu pekee. Moduli ya kwanza inahusu jinsia na suala la mapenzi Afrika ya Mashariki. Kama mnavyoona, moduli hii ni kama kitabu kifupi. Msomaji anaweza kusoma kitabu hiki moja kwa moja kwenye mtandao au kukipakua na kukipiga chapa. Pia anaweza kusoma yaliyomo na kuchagua kukifungua kwenye ukurasa fulani. Katika yaliyomo, unaweza kupitia kila sehemu: kunihusu mimi, shukrani zangu, maelezo kwa ajili ya walimu, usaidizi kwa ajili ya wanafunzi wanaotumia kitabu bila mwalimu, malengo ya moduli na msamiati wake. Chini ya hapo kuna mazoezi yatumiayo nyenzo halisi. Kuna mazoezi 6 yanayohusu matumizi mbalimbali ya lugha katika kuzungumzia mada nyeti kama jinsia na masuala ya mapenzi. Sasa nitakuonyesha moduli ya pili, halafu nitarudia mifano ya nyenzo halisi. Huu ndio ukurasa wa kwanza wa mtandao wa moduli ya pili kuhusu dini Afrika ya Mashariki. Na hii ndio orodha ya mazoezi yaliyomo, yakitilia mkazo kuzungumza, kufanya mahojiano na kusoma. Sasa nirudie mada yangu kuu, matumizi ya utafiti kama nyenzo halisi. Katika kila moduli nilitumia nyenzo mbili za msingi. Hapa unaona vile nilivyotumia nyenzo hizo katika moduli ya jinsia na mapenzi. Nyenzo ya kwanza ni mahojiano yangu na Magdalene Oguti, ambaye ni Mkenya aliyekuwa mwanafunzi pale Michigan State wakati wa mradi huu. Nilitaka kutoa hadithi kuhusu jinsi nilivyojifunza kuhusu tofauti baina ya ufahamu wangu wa jinsia na mapenzi Marekani na ule wa Wazanzibari niliokutana nao nilipoishi huko. Lakini sikutaka wanafunzi wanisikilize mimi tu kwa sababu mimi sisemi Kiswahili kama lugha ya kwanza. Niliamua kurekodi mazungumzo na Magdalene ili wanafunzi wasikie mazungumzo halisi. Magdalene alinihoji kuhusu uzoefu wangu Unguja, tukazungumzia kilichomshangaza katika hadithi zangu na alichojifunza yeye kuhusu tofauti baina ya jinsia na mapenzi Kenya na Marekani. Mwishowe, mahojiano yetu yalikuwa nyenzo halisi ambayo nilitumia kuandika mazoezi ya kusikiliza, kuandika, kufikiria usawa na tofauti kati ya tamaduni mbalimbali na kujitayarisha kwa mazungumzo darasani. Kabla ya kuonyesha mfano wa mazoezi hayo, msikilize kidogo hadithi moja niliyotoa katika mazungumzo yetu.
Haya, sawa. Sasa swali langu la kwanza, na leo tunazungumzia kuhusu jinsia na inavyotazamwa katika Afrika Mashariki na hapa Marekani.
Ndio.
Sasa swali la kwanza ni, je, unafikiri kuwa kuna tofauti yoyote kati ya watu wa Afrika Mashariki na Wamarekani wanavyofahamu jinsia ya kiume?
Ndio, yani nakumbuka mfano mmoja wakati nilipokuwa mwanafunzi, nilikuwa nadhani katika mwaka wa pili wa Kiswahili na kulikuwa na wanafunzi wachache tu na mmoja mwingine alikuwa mwanamume na yeye aliamua kupata herini katika masikio yake na
Hapa Marekani ama kule Tanzania?
hapa Marekani. Na Mwalimu wetu alishangaa akasema, kumbe wewe ni mwanamume na umepata herini. Akasema ndio, hapa Marekani si kitu cha ajabu. Kwa hiyo na baada ya hapo, wakati wa kiangazi tulienda Tanzania, tulienda Unguja kwa wiki 9 hivi, na yule mwanafunzi na pamoja na mimi, na yeye kila mwanafunzi alipewa jina la Kiswahili. Kwa hivyo mimi kwa muda mrefu nimeitwa Zuhura na yeye aliitwa Ashur. Na wakati tulipofika, Wazanzibari walianza kumuita Ashura, na kila siku aliwaambia mimi ni mwanamume naitwa Ashur, na wakaendelea kumuita Ashura. Na mwishowe tulifikiri kwamba labda ni kwa sababu ya herini zake wakafikiri yeye ni mwanamke, kwa sababu ukimtazama, yani alikuwa na nywele fupi na mwili wake ni kama mwanamume wa kawaida, yani tofauti peke yake ilikuwa herini zake.
Oh. La.
Na hata katika familia ya Wazanzibari ambao nilikaa nao, nilikuwa na uhusiano wa karibu pamoja na mamangu wa huko, na tulipenda kukaa pamoja na kuzungumza kila siku. Na alipoanza kuniuliza maswali kuhusu marafiki zangu, alikuwa amemwona yule mwanafunzi mwingine na akamwita shoga yangu, na
Wow.
nikamwambia si shoga yangu, ni rafiki yangu. Haya. Nadhani sijui kama mwalimu Alwiya Omar yupo leo, lakini akiwepo atakumbuka hadithi hiyo. Alikuwa kiongozi wa kundi la GPA mwaka huo ambaye alitupeleka Unguja, na labda atamkumbuka rafiki yangu Ashur.
Yeah.
Hapa mnaweza kuona mfano mmoja wa zoezi nililotunga kwa kutumia mahojiano yangu na Magdalene kuhusu ile hadithi mliyosikia. Na hadithi inaendelea, lakini nimechezesha kidogo tu. Kama mnavyoona, niliandika maswali kwa Kizungu, lakini lazima mwanafunzi ajibu kwa Kiswahili. Maswali haya si kuhusu ufahamu tu, yanamlazimisha mwanafunzi afikiri sana kuhusu utamaduni, uhusiano baina ya lugha na utamaduni, usawa na tofauti kati ya tamaduni mbalimbali, na pia kujiweka katika hali mbalimbali. Nitaonyesha slide kidogo ili upate nafasi ya kusoma na mimi ninywe maji. Mfano wa pili katika moduli hii ulikuwa ni mahojiano niliyofanya na mwanamume fulani Unguja kuhusu jini linaloitwa Popobawa. Tulizungumza sana kuhusu hadithi, jinsi wanawake wa Unguja wanavyofundishwa kuhusu mapenzi kabla ya ndoa, na pia ubakaji katika hadithi za Popobawa. Kwa hivyo niliweza kutunga mazoezi mbalimbali kuhusu masuala hayo, pamoja na suala la kutumia Kiswahili cha ndani, kuepukana na maneno au mada ambazo labda zingevunja heshima katika Uislamu. Kwa mfano, baada ya kusoma nakala ya yale mahojiano, mwanafunzi anaambiwa kufikiri kuhusu maswali ya kawaida kwenye pati Marekani na tofauti yoyote wanayotegemea wakihudhuria pati Afrika ya Mashariki. Akiwa mwanafunzi katika darasa la kawaida, baada ya kufanya zoezi hili, angeenda darasani na kuzungumza na wenzake, wakilinganisha orodha zao za maswali. Halafu labda kesho yake angefanya zoezi la pili, akifikiria maswali gani yangevunja heshima katika mazingira fulani. Lengo la zoezi hili ni wanafunzi wafikiri kuhusu umuhimu wa mazingira katika matumizi ya lugha.
Hizi ndizo nyenzo za msingi nilizotumia katika moduli ya dini. Mahojiano mawili niliyofanya na Muislamu na Mkristo Dar es Salaam. Sijayaonyesha hapa, lakini pia nilitumia mazungumzo yaliyokusanywa na mtaalamu mwingine wa Kiswahili, Christina Higgins, kati ya Mhindu na Mkristo. Kwa kutumia sehemu mbalimbali za mazungumzo haya matatu, niliweza kutunga mazoezi ya sarufi, msamiati, utamaduni, kusoma na kuandika. Kwa sababu nyenzo hizi zote ni halisi, zinatumia msamiati mgumu na sarufi ngumu na zinagusa mada mbalimbali za utamaduni ambazo mara nyingi wanafunzi wasingezikuta bila ya kusafiri Afrika ya Mashariki. Na huu ndio mfano wa zoezi nililotunga kuhusu mahojiano niliyofanya na mwanamume wa Dar es Salaam ambaye alilelewa Muislamu lakini kubadilisha dini kuwa Mkristo. Kama mnavyoona, maswali yanamsababisha mwanafunzi afikiri sana, si kuhusu maana ya maneno tu, bali sababu za kila mzungumzaji kuzungumza anavyozungumza katika mazingira fulani. Haya ndiyo masuala ya anthropolojia ya lugha. Nitafurahi kuzungumzia zaidi nyenzo halisi nilizotumia na mazoezi niliyotunga tukifikia muda wa maswali. Lakini kwa sasa nataka kuzungumzia kidogo hatua kadhaa ambazo ni muhimu kufuata au angalau kufikiria wakati wa kutunga moduli kama hizi. Kwanza ni malengo ya mradi. Sisi tulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza lilikuwa kuwasaidia wanafunzi wafikie kiwango cha juu katika Kiswahili. Tulisoma kwa makini miongozo ya ACTFL kwa kila kiwango. Ili kufika kiwango cha juu zaidi, ni lazima mwanafunzi aweze kutumia Kiswahili kwenye kiwango cha umahiri baadhi ya wakati. Kwa hivyo pia tulilenga kiwango hicho. Tulijua kwamba vyuo vingi havina walimu wa Kiswahili kwa mwaka wa tatu au wa nne, na mwalimu akiajiriwa kwa viwango hivyo, inawezekana yeye ni msemaji wa Kiswahili lakini si mwalimu mwenye uzoefu mwingi. Kwa hivyo lengo la pili lilikuwa kutunga moduli ambazo zingeweza kuwasaidia walimu hao kwa kuwapa maelekezo ya kina. Kwa sababu ile ile, tulitaka wanafunzi ambao hawana walimu kwa viwango vya juu waweze kutumia moduli hizi peke yao. Kwa hivyo maelekezo ya kila zoezi yanaweza kutumiwa na kujitayarisha kwa darasa au kwa mazungumzo halisi. Lengo la tatu lilikuwa moduli zote ziwe open source kama unavyoona hapa. Yaani ziweze kutumiwa na walimu wenzetu ambao labda wangependa kuziendeleza, kuzibadilisha au kuziboresha. Kama mnavyoona hapa, mtu yeyote anaweza kutumia moduli nilizotunga, kuzibadilisha vyovyote vile na kuzichapisha upya. Lazima tu anitaje kama mwandishi wa asili. Kwa hivyo nakukaribisheni kuzitumia na kuzibadilisha mkitaka. Kwa sababu ya lengo hili la kuwa open source, tulitaka kutumia teknolojia ambayo inapatikana kwa urahisi. Walimu wengine, Deo na Mary, walitumia Google Docs na mimi nilitumia Pressbooks. Pressbooks ni programu inayoweza kutumiwa kutunga vitabu vinavyopatikana kwenye mtandao au kuchapishwa. Inatumiwa bila malipo na ni rahisi sana kujifunza. Na kama mlivyoona, matokeo yake yanapendeza sana. Nimeshazungumza kuhusu kutumia utafiti kama nyenzo halisi, lakini nataka kuongeza masuala kadhaa ambayo ni muhimu kufikiria kwanza. Wakati wa kufanya utafiti wangu wa kianthropolojia, niliomba ruhusa ya wahojiwa nitumie rekodi ya mazungumzo yetu kwa ajili ya utafiti na pia kwa ufundishaji. Lakini kwa sababu ya lengo la kuwa open source, nilikuwa na wasiwasi kuhusu kuweka rekodi za sauti za mtandaoni. Kwa sababu nimewapa watu wote duniani ruhusa ya kutumia moduli hizi wapendavyo, Inawezekana mtu angeweza kutumia sauti za wahojiwa wangu kwa njia ambayo hawakukubaliana nayo. Ingawa ningelipenda wanafunzi wa viwango hivi waweze kufanya mazoezi mengi ya kusikiliza, niliamua kutumia nakala, yani maandishi ya mahojiano badala ya sauti zenyewe na kutunga mazoezi ya kusoma badala ya kusikiliza. Nikimalizia wasilisho langu, nitaje changamoto inayobaki baada ya kutunga moduli hizi. Kama nilivyosema, hakuna wanafunzi au walimu wengi wa kiwango hiki, kwa hivyo moduli hizi hazijatumiwa sana. Tunapotunga moduli au kozi kwenye mtandao, inawezekana tutatumia pesa nyingi bila kuwasaidia wanafunzi wengi. Tunahitaji njia bora za kutangaza kazi kama hii, ili walimu na wanafunzi wengi wajue zipo na waanze kuzitumia. Na kushukuru kwamba wasilisho hili limenipa nafasi ya kutangaza moduli hizi kidogo, na kwamba labda baadhi yenu mtataka kuzitumia katika ufundishaji wenu. Nikimaliza nitaweka anwani hizi za mtandao kwenye chat, na mkitaka kuzipitia kwa makini zaidi mtaweza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa nitafurahi kujibu maswali yenu.
Asante sana Mwalimu Zuhura. Nafikiri tunaweza tukapiga makofi kama unataka kupiga makofi kwa kumsikiliza mtoa mada elekezi Mwalimu Zuhura. Na kwa sababu tuko wengi, ukinyosha mkono itakuwa vigumu kukuona, au sijui Mtehama unasemaje kuhusu kuuliza maswali.
Malimi hausikiki. Ya, lakini nafikiri watu wanaweza wakanyosha mikono yao ya kielektroniki, itakuwa rahisi zaidi kuwaona.
Yeah.
Mtu kwa sababu tuko wengi, mtu akinyosha mkono kawaida ni vigumu kumuona. Kwa hivyo nenda hapo kwenye reactions, bofya hapo, utaona mahali kumeandikwa raise hand, tumia hiyo hapo, itakuwa njia nzuri ya mwenyekiti kuona kama umenyosha mkono. Mwenyekiti, angalia hapo kwenye participants, utaona mtu yeyote atakayenyosha mkono atawekwa juu kwenye orodha na utaona mkono wake. Kwa hivyo endelea tafadhali.
Sawa. Na sasa namuona ndugu Jonathan Chot anaweza kuuliza swali.
Asante sana Beatrice kwa nafasi na shukrani kwa Katrina ama Mwalimu Zuhura kwa kazi yako nzuri na wenzako Deo na Mary. Swali langu ni fupi tu, na hii moduli yako inalenga wanafunzi wa kiwango cha juu sana, lakini niliona katika mazoezi ya wanafunzi umeandika katika lugha ya Kiingereza, na kwa hiyo hiyo ni nafikiri kwa njia hiyo wanafunzi ambao ni wa kiwango cha juu watakuwa na tatizo la kuondoka kwenye Kiingereza na kujibu kwenye Kiswahili. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Swali zuri, na ukisoma vitabu hivi utaona kwamba ninaeleza hivyo ndani ya kitabu pia, kwa sababu wenzangu waliniuliza hivi. Niliona kwamba kusema, yani kugawanya lugha si jinsi tunavyotumia lugha katika maisha yetu. Tunachanganya Kiswahili, Kizungu na lugha nyingine. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri wanafunzi waanze kuzoea kutumia Kiswahili kwa mambo fulani, Kizungu kwa mambo mengine, yani waweze kufanya hivyo mabadiliko. Pia katika mazoezi haya ni magumu sana nafikiri. Nilisema wanafunzi wachache wameyatumia, lakini wale ambao wameyatumia wamesema ni vigumu hata kama wameshafika mwaka wa tatu. Kwa hivyo nilitaka kuhakikisha kwamba wanafahamu maelekezo kabla ya kufanya, ili mwalimu akisoma jibu lao atajua kwamba mwanafunzi alifahamu maelekezo. Kama kuna makosa si kwa sababu maelekezo hayakufahamika, ni kwa sababu mwanafunzi bado anaona ugumu fulani katika kujibu swali lenyewe, sio kusoma swali.
Asante.
Asante sana Mwalimu Zuhura, na sasa naona swali kutoka kwa ndugu yetu Mwipopo.
Asante ndugu, sijui niseme mwendeshaji wa mjadala huu. Mimi sitoi swali kwa kweli, nimefurahishwa sana. Naona faida za kuhudhuria hili kongamano leo zinaanza mapema kabisa. Nimeona ni kushukuru sana Profesa uliyeandaa hii kazi. Kwa watu ambao tunahitaji sana mahali pa kurejea tupate vitabu au vitu mbalimbali vya kusaidia kufundisha wanafunzi. Naona wewe na wenzako kwenye mradi wenu mmeanza kutoa suluhisho la swali hilo. Mahali pamoja nimeangalia mfano, linaonekana ni swala dogo sana lile neno, mfano matumizi ya neno shoga linaweza kuleta mjadala hadi kipindi cha masaa mawili kama kwa ngazi ya juu ya wanafunzi, hadi muda usitoshe. Na hapo ndipo unaona sasa ufundishaji wa utamaduni unapokuwa umepata namna ambayo sio ile ya kizamani, ufundishaji wa zamani. Linaonekana ni neno dogo sana, lakini tunaweza kuzungumza namna unavyoweza kutoa maana mbalimbali ya hilo neno na kufungua tamaduni mbalimbali. Ukienda upande mwingine wa dunia utakuwa na maana moja tu, ukienda kwingine kuna maana kadhaa. Vipo vipengele vingi, sitaki nizungumze, lakini nimekuwa nafuatilia na kwa sababu wengi wana maswali, lakini nimeona kuna tushukuru sana kwamba mnatusaidia na hasa umeweka wazi kwamba tunaweza kutumia tu wengi tunaofundisha bila kusema tunalipia au kusema tutume barua pepe kuomba ruhusa. Asante sana. Lakini kitu kingine umejibu hapo, namalizia, umejibu hapo swali la lililoulizwa. Nakumbuka kuna mtu aliniambia faida ya kuuliza maswali kwa wanafunzi kwa kutumia Kiingereza, na hasa kama wanakijua Kiingereza. Ni kitu kizuri sana kuliko, sio kizuri sana tuseme, mimi kwa sasa hivi ninavyoelezea sasa hivi kuna uzuri wake kwamba unawaondoa wanafunzi kwenye namna ya kutumia lugha yako wewe kwa kuuliza maswali bila kujijua. Unaweza kuuliza kwa Kiswahili, mwanafunzi akatumia muda wote kuzungumza akidonoa maneno ya kwako tu uliotumia kwenye swali. Kwa hivyo hujampa changamoto kichwani kuanza kutafuta maneno ya Kiswahili toka mwanzo kabisa. Kwa hiyo kuna uzuri wake pia huo wa kutumia maswali ya Kiingereza peke yake, mwanafunzi afikiri kichwani bila kusema, anatoa mle mle uliouliza afa anabadilisha, inakuwa kama jibu. Kwa hivyo kuna faida na hasara. Niishie hapo, asante sana.
Asante, nakubali. Lakini pia nilitaka kuongeza kwamba kwa sababu ya moduli hizi kuwa open source, kama mngependa kuzitumia na kubadilisha maelekezo yawe kwa Kiswahili, karibuni. Mnaweza mkitaka kutafsiri au hata kuandika upya kabisa, ni sawa sawa. Na kuhusu swala la neno la shoga, kuna mambo mengi ndani ya moduli hii kuhusu maneno kama hayo, shoga, hanithi, na jinsi watu wanavyotumia maneno hayo, tofauti kati ya Afrika ya Mashariki na Marekani.
Asante.
Yani wanafunzi wanalazimishwa kuingia kwa undani masuala kama hayo.
Asante sana Mwalimu Zuhura, na nimewahi kusikia wanafunzi wangu wakiniambia pia wanafurahi wanapoelewa swali kabisa, hasa kama liko katika lugha yao. Kwa hiyo kuna mitazamo mbalimbali kuhusu swala hilo. Na sasa turudi kwa swali lingine kutoka kwa ndugu yetu Mwalimu Abdul Nanj. Karibu mwalimu.
Asante, asante mwalimu au tuseme Profesa Thompson, habari za siku nyingi, hatujaonana kwa miaka.
Kuona.
Swali langu ni dogo na naona kwamba katika maelezo mengi hasa inapotokea katika dini na utamaduni wa Afrika Mashariki, sisi wengine tunaokuwa na dini za kiasili hatutajwi, hatumo katika mazungumzo hayo. Dini zinazozungumziwa tu ni kama dini za Kiislamu na Kikristo. Lakini watu wengi wako katika dini nyingine ambazo ni za kiasili na wengine wako katika dini ambazo wamechanganya za Kiislamu na kiasili na Kikristo na kiasili. Na pia hatuna hata ule uwanja katika tamaduni zetu, hereni zingine katika tamaduni za kiasili Watu wanavaa, wanaume wanavaa hereni pia. Basi naomba labda kuwe na marekebisho kwamba na sisi tupate nafasi kuingia katika uwanja huo. Asante.
Asante. Nadhani sasa miaka kadhaa imepita tangu nilipotunga mazoezi haya, kwa hiyo sikumbuki kama kuna zoezi kuhusu dini za asili, lakini bila shaka zinatajwa. Na katika mahojiano yale nilionyesha sehemu fupi, nilizungumza na Muislamu ambaye alikuwa baadaye alikuwa Mkristo, lakini pia mazungumzo yetu yanahusu sana mambo ya dini, yani mambo ya jini, mashetani, mambo ambayo yanahusu pia dini za kiasili nafikiri. Kwa hivyo mwalimu ambaye anatumia mazoezi haya angekuwa na nafasi nzuri ya kuingiza mada hiyo darasani. Na pia nasema tena, karibu kubadilisha moduli uweke mazoezi zaidi kuhusu dini ya kiasili ukitaka.
Sawa, asante Mwalimu Zuhura. Mwalimu Filipo, nitarudi kwako, lakini kuna swali liko hapa, nafikiri dakika 5 zimepita, linatoka kwa Mwalimu Kandago, linasema, je, ina maana kuwa ni lazima walengwa wawe na umilisi wa Kiingereza na Kiswahili kwa sababu moduli iko katika lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili? Nafikiri swali hili linafanana pia na lile linalotoka kwa Nyangeri ambaye linaulizia pia masuala ya umilisi kwa wale watakaotumia moduli hizi, I mean, umilisi wa lugha.
Kwa hiyo swali ni kama yanalenga wanafunzi wa ambaye wanasema Kizungu kama lugha ya kwanza. Ndio, kwa sasa ndio. Yani kama nilivyosema, moduli hizi zilifadhiliwa na Mellon na walitaka tulenge wanafunzi wa Marekani ambao wanasema Kizungu kama lugha ya kwanza, lakini mkitaka kuzitumia, kuzitafsiri, kuzibadilisha kwa lugha yoyote duniani ni sawa kabisa.
Sawa, asante Mwalimu Zuhura. Na sasa tunarudi kwa Mwalimu Filipo.
Asante sana Mwalimu Zuhura, tunashukuru sana kwa wasilisho zuri, nami niungane na wenzangu kupongeza na hasa kuibua hicho kitu ambacho pengine ni kama msamiati mpya kwa wengine kuhusu open access materials, na hasa kwa sababu pia umesisitiza sana kuhusu kubadilisha, na hii ndio maana ya hiyo open access, kwamba unaweza ukabadilisha matini hizo zikafanana na kile ambacho unakihitaji katika muktadha wako, kwa wanafunzi wako. Kuna mazingira tofauti tofauti. Lakini pia ningependa tu kutoa nyongeza kidogo na pengine kuuliza utakuwa na maoni gani zaidi ya hapo. Hizi mada ambazo zinazungumzia maswala mengi ya kianthropolojia, maswala ya dini, maswala ya jinsi, maswala ya ushoga, na hasa katika muktadha wa Kiswahili ambapo tunajua kabisa uvumilivu wa watu wengi kusikia hizi hoja kule Afrika Mashariki au kusikia masomo ya namna hiyo kule Afrika Mashariki unaweza ukawa bado uko chini kidogo kwa sababu ya tamaduni na mazoea na kadhalika. Je, unafikiri masomo haya yana umuhimu gani hasa kwa wanafunzi ambao wanasafiri kule Afrika Mashariki? Masomo ambayo yanazungumzia masuala ya dini, masuala ya jinsi, gender, mambo ya transgender, LGBTQ. Najua pia nimekuwa kwenye makongamano kadhaa nikamwona ndugu Dr. Cheu akiwa anawasilisha mara kwa mara habari hizi akizungumzia. Je, unafikiri ni wakati muafaka kwa jumuiya ya Waswahili na walimu wa Kiswahili wa lugha ya Kiswahili kuyafikiria masuala haya kwa namna gani? Masuala ya jinsia, masuala ya kidini ambayo najua pia kwa upande wa Marekani sio masuala rahisi sana kwa watu kuyazungumzia, hasa kwa upande wa dini. Unaweza ukawa na maoni gani hasa kuongeza mambo kama haya katika mitaala ya kufundishia lugha ya Kiswahili? Asante.
Asante. Labda nitaanza na dini. Nafikiri Tukiwalenga wanafunzi wa Marekani, wengi wao ni Wakristo au angalau wamelelewa katika utamaduni ambao unatilia mkazo Ukristo. Na nakumbuka mimi nilipoenda Unguja kwa mara ya kwanza, nilikuwa sijawahi kukutana na Waislamu katika maisha yangu yote, lakini niliishi na familia ya Waislamu na nilijaribu sana kufahamu dini yao, walivyoamini, na wao pia walishangaa kusikia kwamba kwanza nilisema mimi au kama ningelisema ukweli ningeliwaambia mimi sina dini wakati huo. Lakini nafikiri mwalimu Alwi alitushaurisha usiwaambie kwamba hamna dini, watafikiri wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo nilizungumza sana kuhusu dini na familia yangu na kujaribu kufahamu tofauti hizi. Na nilijuta kwamba katika kujifunza Kiswahili mada hii haikutajwa katika masomo yangu au mazoezi yangu. Kwa hivyo nafikiri itawasaidia wanafunzi kuanza kufikiria maswali haya kabla ya kusafiri Afrika ya Mashariki, wafahamu kwamba dini ni kitu muhimu sana katika maisha ya watu. Na kuna aina mbalimbali za Ukristo, kuna dini ya kiasili, kuna tofauti nyingi kati ya dini Marekani na sehemu nyingine za duniani, na lazima wanafunzi waanze kufikiria tofauti hizi na usawa pia. Na kuhusu jinsi na jinsia, nimewahi kuwa na wanafunzi darasani ambao ni hanithi au tuseme shoga au wasagaji, na walimu wao hawajawafahamu. Wanafanya mazoezi mengi ambayo yanawalenga wanafunzi ambao, yani mwanafunzi wa kiume watamuuliza una mpenzi, mpenzi jina lake ni nani na kadhalika, na wanategemea kusikia jina la kike. Kuna mara nyingi kuna niseme nini, vikwazo katika mazungumzo kuhusu mambo hayo. Kwa hiyo nilitaka kuwasaidia wanafunzi hao wafikiri kuhusu jinsi ya kujitambulisha wakisafiri Afrika ya Mashariki na kuwasaidia watu wengine, yani wanafunzi wote waweze kuzungumzia maswali kama haya, hata kama mwanafunzi, kwa mfano mwanafunzi wa kike akiwa na mume, labda katika familia yake kuna msagaji au hanithi au shoga au mtu ambaye anavuka jinsia. Kwa hiyo nafikiri msamiati huu ni muhimu kuzungumzia maisha Marekani, na pia inawezekana watakutana na watu ambao wanatumia maneno hayo Afrika ya Mashariki pia. Lakini pia ni muhimu kujifunza kuhusu matumizi ya maneno hayo, yani maneno gani ni matusi, maneno gani yanaonyesha heshima na kadhalika. Kwa hiyo masuala hayo ni makubwa kuliko mada hiyo yenyewe. Mada kuu ni kujifunza kuhusu matumizi ya msamiati katika mazingira mbalimbali, ikiwa msamiati wowote.
Asante Mwalimu Zuhura. Naona Mwalimu Filipo unataka kusema kitu.
Yani, nilitaka tu kuongeza, na niwe radhi kwa kuongea na mara pili. Nilitaka tu kuongeza kwamba nafikiri kusema kweli hii ni mada muhimu sana. Na hapo sitaki kuingia kwenye binafsi, kuingia kwenye swali kwamba watu wanakubaliana na mada zinazohusiana na ushoga na nini au hawakubaliani nazo, lakini ninafikiri hii ni mada muhimu kwa sababu hasa tuna walimu wengi wa Kiswahili wanaotoka Afrika Mashariki kuja kufundisha Marekani. Inawezekana swala hili lisiwe la muhimu sana kwa Afrika Mashariki kwa sababu si tatizo kubwa sana, lakini kama alivyozungumzia Mwalimu Zuhura, unakutana na wanafunzi darasani ambao wako katika hali za namna hiyo, na Wewe ni mwalimu, umeajiriwa kufanya kazi hiyo, huna uwezo wa kusema kwamba huyu ninamkubali, simkubali, au nina maoni haya. Ni mwanafunzi anatakiwa asome. Kwa hivyo ni mjadala pengine unaweza ukawa ni mjadala mkubwa wa siku nyingine kwenye makongamano mengine pia, lakini nafikiri huu ni mjadala mzuri sana wa kufunguliwa katika makongamano yetu ya CHAUKIDU, ili watu wajue kwamba kuna mambo gani wanatarajia kukutana nayo hasa wanapokwenda ughaibuni katika nchi za magharibi, Marekani ikiwa miongoni mwao. Pale ambapo utakuwa kuna walimu wanaorodhesha maneno ya matusi na neno shoga ni mojawapo ya maneno kule Afrika Mashariki inafahamika kama ni tusi, na mwanafunzi hapa anataka ajue kwamba kama ni gay anaitwa nini kwa Kiswahili, na anaona lile neno liko katika orodha ya matusi. Inawezekana siku hiyo akaondoka darasani akaona kwamba hastahili kuwepo hapo. Kwa hivyo nilitaka tu Dr. Mkenda na Mwalimu Zuhura, nilitaka tu kusema kwamba nadhani hii ni mada pamoja na ukakasi wake unaoweza kuibuka kwa wengi miongoni mwetu, ni mada kwa kweli ambayo inahitaji kujadiliwa sana, ili watu wajue namna ya kujiweka katika mazingira ya namna hiyo. Asante sana.
Asante, nakubali.
Asante sana kwa mchango wako Dr. Lubua na Mwalimu Zuhura, asante sana. Najaribu kuangalia hapa, muda wetu umetutupa mkono, la sioni tena swali lingine zaidi. Naona wanafunzi wako wakisema Mwalimu Zuhura wamefurahi kukuona, namuona David Keu, namuona Pamela, wote wanakusalimia. Sijui kama umeweza kuona, lakini nilitaka kuhakikisha nimefikisha salamu hizo pia. Na nyingine sijaona, wako wanafunzi huku wanakusalimia na watu wengi wamekushukuru na wamefurahiwa sana, wamefurahishwa sana na wasilisho lako. Nafikiri muda ndio huu, labda Mtehama au ndugu mwenyekiti, kama kuna chochote naweza kufanya au kumaliza, lakini bila shaka tunaweza kufanya hivi, sio lazima upige kelele, lakini tulikuwa tunafanya hivi kwa Zoom. Kwa hiyo hatuhitaji kusikia, lakini tunapiga makofi ya kidijitali. Kwa kweli asante sana Mwalimu Zuhura, asante sana, asante sana, tumefaidika.
Asante. Nitaweka anwani yangu ya barua pepe kwenye chat kama kuna maswali yoyote zaidi, karibu kuniandikia.
Sawa, asante sana sana sana, tumefurahia na unakaribishwa tena uwasilishe kuhusu mengine zaidi ambayo unafanya ili kukiendeleza Kiswahili.